Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako tumkaribishe mwenyekiti wa Al-Ikhlas Alhaji, vijana wanamuita Msule, Alhaji Msule. Tafadhali Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Alhaji Sharif Ali Sharif, Allah kuhifadhi, Allah kujalie kila la kheri. Katibu mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Alhaji Sheikh Khalid Ali Mfaume, Katibu wa Taasisi ya Ikhlas Hajj wal Umra Sheikh Khamis Farid Khamis Maalim, wetu lakini kiongozi wenzetu Alhaji Darusi Faina, Thabit Darusi Faina, yetu mzee wetu kaka yetu mlezi wetu Bwana Abdulwakil Haji Hafidh. Natambua uwepo wa shehe wetu Sheikh Mkiwanda, lakini madaktari wetu wote wawili Dr. Ibrahim Idi, lakini Daktari Wardat Rashid Ali, ndugu mahujaji watarajiwa, mahujaji ambao tulisafiri nao miaka mingi iliyopita. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ruhusa yako mgeni rasmi, kwa tunataka tuyaeleze machache. Kwa hivyo tunaomba kwa ruhusa yako tuelezane hapa na kukumbushana namna safari yetu ambayo imetoka biidhnillahi tabaraka wa taala tunayokwenda. Mahujaji watarajiwa, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli kwa shukrani zake. Leo sote tukitizamana hapa nyuso zetu tuko katika furaha. Tumekuja kwa lengo la kuagana na kuombeana dua, Allah atupeleke salama na aturudishe salama. Kwa hivyo hilo ndio lengo ambalo limetuleta. Lakini shukrani, tunamshukuru mgeni rasmi kwa kweli, kama tulivyoambiwa, Mheshimiwa ana mambo mengi sana, lakini akasema kwa hili vyovyote iwavyo nitakuwa na nyinyi. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Lakini na maombi mawili kabla ya kuendelea. Ombi la kwanza, Mheshimiwa, tunaomba AC. Unaona hali nzito, kwa hivyo hilo inshallah tunaliomba. Lakini jambo la pili tunaomba, tulikuwa na mafunzo yetu hapa, semina zetu ambazo takriban zimekwenda miezi 8. Semina hizi kwa kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli ilikuwa si rahisi, na wakati mwingine tunaenda uwanjani watu mtizama usoni, huyu bwana hatuachii tu, lakini naambia tutaendelea na kazi. Kwa hivyo kwa miezi 8 tunamshukuru Allah tumefanya mafunzo yetu, na leo tunakuomba kwa ruhusa yako, kwa ridhaa yako, wakabidhi vyeti vya ushiriki hapa wale wote walioshiriki katika kufanya yale mafunzo yetu. Hilo ombi langu la pili.
Sasa naomba kueleza nukta zangu chache kabisa ili hizi iwe mwangaza kwetu. Jambo la kwanza, tufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuwafikisha wewe kwenda safari hii, ujue hii ni fursa pekee kabisa. Wangapi wanatamani, wangapi wana manake ile nafsi yake kila wakati anaomba na kulia, lakini bado Allah hajampa taufiki. Wewe Allah akakupa hiyo taufiki, basi unatakiwa ufanye tathmini ya hali ya juu, ujihisabu kwamba wewe Allah atakuwafikisha, wengine hajampa hiyo nafasi hiyo. Kwa hivyo usije ukayafanya yale ambayo watu wanayafanya kule. Hajaona hii thamani kwamba wengine hawajenda mpaka leo, lakini anatamani. Wewe Allah kakupa hiyo fursa, ukafika kule tena watu wanakwenda Safa na Marwa, ukauliza ehe, zimebaki ngapi? Watu wanakuuliza mbona wewe? Manake nyonga imenikamata hivi, nyonga imenikamata. Watu wanaendelea, bwana wewe tunakwenda bado hatujamaliza, wewe ndio unasema nyonga imekukamata, kuna crow unataka kurudi, na mtu kishafanya hayo. Sasa ukamwita, bwana wewe mbona unafanya hivyo? Kwani wewe ilikuwaje? Kuna mtu mfadhili ukanipeleka. Kwa hivyo yeye hajali. Sasa tunasema ufanye tathmini, ujihisabu nafsi yako, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wanasema hasibu anfusakum kabla an yuhasabu. Fanya tathmini, uihisabu nafsi yako, huku ninakokwenda na kwenda kufanya nini, huku ninakokwenda ilikuwaje mpaka wekaachwa huyu na huyu, mie Allah kanitia taufiki hapa nikenda. Kwa hivyo usimame katika lile ambalo tumeliendea. Nafikiri tumefahamiana. Hiyo ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta ya pili, mwaka huu kwa kweli kulikuwa na niseme ile manake hali nzito ya mahujaji. Maana katibu mtendaji hapa tulikuwa tunamkera kila wakati, haifiki siku mbili tunakwenda tunakutana, vipi bana, hali ngumu. Anasema Allah atafanya vizuri, Allah atakutengeneza. Yeye alikuwa anatupa moyo na matumaini, lakini mimi nilikuwa ni hoi bitaba. Na kwa sababu serikali ya Saudi Arabia msimamo wao wa mwaka huu, twende taasisi ijulikane kama taasisi iende na watu wasiopungua 500. Hakuna taasisi yoyote Unguja inaweza kufanya. Tunafahamiana jamani? Kwa hivyo tukakaa vikao kila wakati tunakwenda kwa katibu, shauri lako tunashauriana. Ikafika pahala, kwa hivyo na wenzetu baadhi ya taasisi zile kubwa kubwa, kama kila siku ninavyosema, taasisi ya Ikhlas hatutokei, kama kutokea basi namba 2. Tumefahamiana? Kwa ile juhudi yetu na ule harakati zetu ambazo tunaendesha sisi, mafunzo hatudoi Rajabu au Shabani ndio tukafanya laghai kwa laghai watu. Tunaanza mafunzo yetu mapema na malengo, kwa sababu tunajua hii ni dhima mbele ya Allah na kutaulizwa. Kwa hivyo tunalisimamia jambo hili kwa usafi wa nafsi zetu. Kwa hivyo ndio maana kuna mtu ananiambia mbona hakuna ile nyamnyamu kila wakati hapa? Naambia sisi hakuna nyamnyamu kwa sababu sisi mfungo nne tunaanza masomo yetu. Kwa hivyo hiyo nyamnyamu ya kila siku tutaipata wapi? Hiyo bajeti hiyo tutaipata wapi? Hatuwezi kufanya hivyo. Sisi lengo kuwapa taaluma watu wakayafanye yale ambayo yanahitajika, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ufanye kama vile ambavyo yeye mwenyewe kafanya. Umefahamiana? Kwa hivyo sisi malengo ya Ikhlas kwenda kulifanya lile jambo kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha nifanye. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Kwa hivyo sisi tunalisimamia hilo na tuhakikishe watu wakirejea wanarejea kama wanatoka katika matumbo ya mama yao, mama zake. Kwa hivyo ibaki Allah mwenyewe hisabu yake, lakini sisi kwa upande wetu kama taasisi tumefanya vizuri. Tumefahamiana. Kwa hivyo changamoto iliyokuwepo kubwa kwamba taasisi yende na watu 500. Kwa hivyo kwa hakuna Unguja nzima na Pemba yake na Tanzania wanaoweza hivyo, isipokuwa tushikamane, tukusanyane, tuungane, twende kama timu moja. Taasisi ya Ikhlas sisi tukasema hatutaki kujenga mbele, tutakaa nyuma.
Kwa sababu tukikaa mbele hatujui nini ndio kujatokea, ikaja kuwa mtihani. Kwa hivyo tumekubaliana kuungana na wenzetu wasiopungua 7. Taasisi ambayo tumeipa kinara itosimamia ni Zanzibar Hajj. Tuko kuna Al-Ikhlas, kuna Arafat, kuna Talbia, kuna Khairat, kuna Al-Huda na kuna Al-Jazira na kuna taasisi inayoitwa Mumtaz. Hizi tutakuwa pamoja, kuwepo kwetu pamoja jamani, tutakuwa pamoja sehemu zile za tukufu zile mashairi, sawa, Mina, Arafa, Muzdalifa. Hayo ndio makubaliano yetu, lakini Maka na Madina tutaendesha harakati zetu kama Ikhlas, na kwa sababu haiwezi kumekanika kwamba sisi tuna watu 99, 95 ndio hoteli yote hii tutaikodi sisi, haiwezekani. Kwa hivyo tutakaa na wenzetu kwamba tujitahidi kuwa wavumilivu wenye subra. Subra jamani, subra. Usije ukanini kidogo tena ikaanza ukataka kubadilisha matendo yako mema. Hilo la pili, kwa pamoja. Lakini la tatu, tuache ile hofu tunapotoka hapa, maanake tunaanza safari yetu kama alivyosema mheshimiwa hapo aliotuwasilishia mada kwamba tunapofika airport Ikhlasi itakabidhi kwa kila hujaji wake package kama hii ambayo tumetia vile vitu vyetu, sawa. Tutapofika pale katika vidirisha vile, unaambiwa lete pasipoti, toa pasipoti. Usije ukaambiwa haya tena ukamlinda vitu vyote, ikawa baadaye dhiki ukaanza kuhangaisha watu. Toa pasipoti, toa pasipoti, lete visa, toa visa, lete tiketi, toa tiketi, lete chanjo, toa chanjo. Kimoja kimoja unarejesha katika mkoba wako, sababu yashakupata hayo. Mtu shafika airport anasema kasahau chanjo, kasahau chanjo nyumbani, anazunguka tu hapo. Sasa hiyo kwa kweli itakuwa, na ndio maana tukachukua idhari ya hali ya juu kama taasisi, ili vitu vyote viwe katika usimamizi wetu. Nafikiri tunafahamiana. Lakini jambo lingine ambalo muhimu sana, tunapokwenda huko jamani, tuepukane na misongamano iliyokuwa haina maana. Kuna misongamano mikubwa, kuna mstari kutoka hapa mpaka barabarani kule tunakoingilia, watu wamepanga foleni ya nyamnyamu apate kipasa lingine. Kwa hivyo sio kana watu wamepanga mstari na ukaenda ukapanga mstari. Tunakuomba usije ukafanya hivyo ukaja ukajitia katika matatizo yaliyokuwa ukatupa shida sie pale itakuja tokea lolote la kutokea, watu wanaumizana, watu wanafanya nini, inakuja kuwa mtihani. Sisi kama taasisi tuna utaratibu wetu wa kula ufea tulioitangaza ndio kwenda kutumika. Achana na kuona watu kuna msongamano ukafuatia vitabu, tutaelekezana vizuri. Nafikiri tunafahamiana. Lakini jambo la mwisho la kumalizia, wazee wangu, kama tulivyosema, uongozi wetu huu kwa watu ambao tunakwenda nao, kama watu wasiopungua 95, tumepanga utaratibu wa viongozi wa kusaidia. Nafikiri tumefahamiana. Wasikilize wale ambao tumewateua kusaidia. Ukiambiwa fanya hivi, ufanye hivyo, usilazimishe lazima mkaiguse Alkaaba, lazima mkaiguse. Hapana, pata utaratibu na viongozi walivyokuelekeza. Sende tukafanya haraka ya mambo, utakuja pata matatizo. Kuna watu tuliwakana, kama daktari alivyosema. Daktari akishakwambia wewe kutoka na hali yako useme ridhika, watu watakwenda kukufanyia yale ambayo yanahitaji kufanyiwa. Nafikiri tumefahamiana. La pili la mwisho, usilale mahoteli tena ukajibwagia kila wakati unafungua isiwe Tuliokwendea tumekwenda katika ibada, lakini alipokamalizia Sheikh Hamisi hapa, tuvumiliane. Kuna mtu yeye anapenda taa, alale na taa, ulizie kesha lala zima taa, ugomvi utakuwa haupo. Daktari si mfano wetu, daktari anapenda isi sana, sisi tunamwambia iwashe, tukirudi tunaizima. Kwa hivyo tujitahidi tuwe na mapenzi na umoja. Umoja kwetu ndio utatusaidia kufika katika malengo yetu ya kutekeleza ibada. Tuwe wamoja, turudi wamoja, wafurahi jamaa zetu, furahi na sisi, na Allah mwenyewe afurahi kwa yale ambayo tumekwenda kuyafanya. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, sasa namleta katibu mtendaji kipenzi cha Ikhlasi Sheikh Ali Mfaume, falyatafadhal mashkuran mahjura.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi, Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Alhaji Profesa Sharif Ali Sharif, Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Sheikh Thabit Idarusi Faina, Mwenyekiti wa Taasisi ya Al-Ikhlas Sheikh Suleiman Mkombo, katibu wetu wa taasisi hii Sheikh Hamis Gharibu Hamis, kuna wazee wetu hapa nyuma, Mzee Abdul Wakil, hawa na ndo wazee wenyewe hawa wa taasisi hii. Maana jambo bila ya wazee inakuwa vijana mwepo, lakini wazee nao lazima wawepo waweze kuona vijana pale mnapokosea kidogo, wazee wawepo kusaidieni na wakuongozeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nichukue fursa hii kwa heshima kubwa kukushukuru wewe binafsi kwanza. Kushukuru sana kwa kutupa sehemu ya muda wako siku hii ya leo. Naamini pengine ungeweza kufanya shughuli nyingine, lakini ukaweza kuja hapa kwa jambo hili kubwa, na kwa sababu na wewe ni mdau mkubwa wa taasisi hii, Mwenyezi Mungu tunakuombea kulipe kila la heri inshallah. Nimetakiwa nifanye mambo mawili kwa mujibu wa ratiba hii. Moja, niseme machache, lakini la pili nimkaribishe mgeni rasmi ili aweze kuongea na mahujaji. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa neema hii kubwa, kutuwafikisha kuweza kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Hii ni wajibu katika Uislamu. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Buniya al-islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa saumu Ramadhan wa hajjul bait. Kwa bila shaka aya zinatuonyesha kwamba hii ni nguzo ya tano katika Uislamu, ni jambo la wajibu. Man istataa, kwa yule mwenye kuweza. Na istitaa imezungumzwa kuweza vipi? Nadhani taasisi semina za hija zimetusaidia namna gani. Tukatekelezeni ibada ya hija tukiwa na imani kubwa na matarajio makubwa. Na Sheikh Sema alisema lazima mtu ajue anakwenda kufanya nini, anachokitafuta ni nini. Kubwa tunalolitafuta ni msamaha wa Mola wetu, hakuna jingine. Tunakwenda kutekeleza nguzo katika Uislamu, na kila pili tunakwenda kutafuta msamaha wa Mola wetu, na hili ndio kubwa, na ndio katika ile hadithi iliyokuja, inna Allaha yubahi bi ahli Arafat, Mwenyezi Mungu anajifaharisha Kwa wale mahujaji wako katika viwanja vya Arafa pale, anasema atauni shu'fan ghubra, wamekuja hapa manywele timtimu na nini, angalia anasema nini hawa wanataka? Wanataka jambo gani? Nataka msamaha wako. Anasema ushihidukum anni kad ghafartu lakum, nakushuhudikieni nyie malaika wangu kwamba nimewasamehe hawa. Na hilo ndio kubwa. Na Mtume kasema katika hadithi, man hajja hadha albayt, ndio falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumi waladatuhu, mwenye kuhiji katika nyumba hii akawa hakutukana, hakuleta mambo maneno machafu na yasiyofaa, atarudi katika mji wake kama siku aliyozaliwa na mama yake, kwa maana ya kwamba hana madhambi, amekuwa msafi huyu. Na hilo ndio kubwa. Sasa na hata baada ya kurejea, kwa sababu tuna matumaini na matarajio, maana jambo lolote unalolifanya binadamu lazima uwe na matumaini. Tunasali sala tano, tuna matumaini, tunatumaini. Tunafunga mwezi wa Ramadhani, tuna matumaini. Tunakwenda kutekeleza ibada ya hija, tuna matumaini kwamba Mwenyezi Mungu ametusamehe. Lakini pia tunaporejea sasa, zile ibada zetu za hija tulofanya tuzitunze, tuzihifadhi. Maana wengine wanasema kila mwaka wanakwenda kupiga msasa, kila mwaka anakwenda hija huyo, anarudi anafanya uhabithi, anakwenda tena kule, anarudi anafanya uhabithi, anakwenda kule. Hapana. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa rasulahu wa la tubtilu a'malakum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msibatilishe amali zenu. Msibatilishe ile amali, inatakiwa ihifadhiwe. Na dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu, dalili yako wewe kama ni umefikia daraja ya ucha Mungu, ile dalili kuona Mwenyezi Mungu amekubali ile amali yako uliyofanya. Katika kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam, Habil na Qabil, watlu alaihim naba abnai Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wakumbushe habari ya watoto wawili hawa pale walipotoa sadaka zao. Huyu alitoa sadaka na mwingine akatoa. Fatuqubila min ahadihima, sadaka ya mmoja ikakubaliwa, walam yutaqabbal min al-akhar, yule mwingine sadaka yake haikukubaliwa. Ilipokuwa haikukubaliwa, akakasirika, akapanda nongwa, akamwambia ndugu yake la tulanna, akamwambia nitakuua. Ndugu yake anambia nitakuua. Na hii dalili kuonesha kwamba uhasidi usidhani unatoka mbali sana, pengine unatoka kwa ndugu yako, ndio mbaya huyo. Anamwambia ndugu yake nitakuua. Akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, akamwambia niue, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawakubalia wacha Mungu. Wewe sio mcha Mungu, nia yako haikuwa sawa sawa katika utoaji, dhamira yako haikuwa nzuri. Sasa kama unataka kuniua mie niue, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawakubalia wacha Mungu. Mungu akikubali hija yako wewe ni mcha Mungu. Mungu akikubali sala yako wewe ni mcha Mungu. Mungu akikubali funga yako wewe ni mcha Mungu, kwa sababu Mungu anawakubalia wale wacha Mungu. Na ndio akamwambia la imbasakta ilayya yadaka litaktula, kama utainua mkono wako kunipiga mimi ukaniua, ma ana bibasitin yadi ilaika litaktula, mimi sitoinua mkono wangu kukupiga wewe wala kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mungu Mola wa viumbe wote. Inni uridu an tabu abi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi za kwako za kuwa zote utabeba wewe, fatakuna min ashabin nar, alafu utakuwa ni katika watu wa motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya wale madhalimu. Sasa kitendo cha Mungu kutukubalia ni dalili ya kwamba tutakuwa tumefikia daraja ya uchamungu. Kwa hiyo twendeni tukatekeleze ibada ya hija hali ya kuwa na imani na kutekeleza nguzo hii na kutarajia huo msamaha, na baada ya kurejea tuzitunze zile amali zetu. Ndio mmoja akasema, lau a'lamu anna Allah taqabbala minni salatan au sajdatan, lau ningejua kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenikubalia sala yangu moja tu. Katika riwaya, lau Mungu ningejua kama ile sijda moja tu ndio sujudu kwamba Mungu kaikubali, sasa basi mimi ningetamani kufa. Kwa nini? Akaulizwa, kwa sababu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu anakubalia wacha Mungu. Kama Mungu kanikubalia sijda yangu moja, kuna haja gani kuishi mimi katika hii dunia? Kwa sababu Mungu sasa kawakubalia wacha Mungu na mimi nimekuwa katika wacha Mungu, bora niondoke katika ulimwengu. Ndugu mahujaji, nimalizie nukta mbili za mwisho, kwa sababu hotuba hii Hasa mwenye shughuli yake ni profesa hapa, na bahati nzuri sisi tulipata nafasi, profesa yeye alipokwenda hija na mzee wetu hapa mzee Faina, sisi sote tulikuwa tumekaa chumba kimoja, huyu bwana huyu bwana, na mmoja alikuwa saa zote na usiku anaweseka. Sasa mkiondoka, hebu ageni vizuri. Mkiondoka mnapokwenda hija, watu wasafiane nia, wawaage vizuri, ndugu, majirani, jamaa na marafiki, tuage vizuri, watu wasameheane. Unaweza ukaenda ukarejea, unaweza ukaenda usirejee. Lakini katika mazingira mengine tunayokwenda nayo kule, mazingira ya hija, kuna mazingira ambayo yanaweza yakatokea, na mara nyingi huwa hivyo, ambayo hukuyazoea. Manake kwa mfano mnaweza ukalala chumba kimoja watu watatu, watu wanne, watu watano. Hili mtu hajalizoea. Watu wengi wanapenda faragha ya mtu kulala chumba peke yake. Sasa hii ibada ya hija, wewe Sheikh kasema hapa, wala huendi kupika uji wewe, unakwenda kwa nini? Sasa lazima utofautishi baina ya upishi wa uji na ibada ya hija. Hija ni kitu mbali kabisa, inataka subira ya hali ya juu. Yale mazingira yote ambayo umeyazoea basi kidogo yana tofauti kubwa, na ndio subira yenyewe, na ndio unaofikia huo ucha Mungu wenyewe. Sasa mawili ya mwisho mimi ni kuombeni mahujaji ili tumkaribishe mgeni wetu rasmi, ni kwamba mjitahidi sana, tuiombee dua nchi, tuiombee dua nchi hii, nchi hii iendelee kubaki katika hali ya amani na utulivu na usalama. Haya mmeshaambiwa sana, lakini na sisi leo kama tunafunga haya mafunzo kujiandaa sasa kwa ajili ya safari, lazima tuambizane haya muhimu sana. Lakini pia kuwaombea dua viongozi. Jambo la kuwaombea dua viongozi katika itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, jambo la kuombea dua viongozi ni wajibu, ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu, kwa wenye kufahamu. Kumwombea dua viongozi ni wajibu, si jambo la kwamba unataka hutaki, la, ni wajibu jambo hili. Na wanazuoni wamesema kina Imam Ahmad ibn Hanbal, kina Fudail ibn Iyadh wameeleza lau kana li da'watun mustajaba la saraftuha liwali au liwali amri. Lau mimi ningekuwa na dua moja tu, lau dua hiyo najua kwamba dua yako hii inajibiwa, ningemuombea kiongozi. Nisingemuombea yoyote dua yangu hiyo, ningemuombea kiongozi. Akaulizwa kwa nini? Akasema kwa sababu kutengenekea kwa kiongozi ndio kutengenekea kwa watu, salahul albilad wal ibad, ndio kutengenekea kwa mji unakuwa mzuri na waja wanakuwa wazuri. Na nimejaribu mara nyingi kutoa mfano hivi. Unadhani nyinyi mnasafiri na basi na mbele yuko dereva na yule dereva ndio kiongozi. Sasa unapomwombea dua mbaya yule dereva kule mbele, ile gari ikiyumba ikiyumba ikiporomoka ikiingia mwituni, unadhani madhara atapata kiongozi? Nyinyi abiria mtakuwa salama huko? Ipi mfano kama tupo katika jahazi, tunatembea katika jahazi, sote tumo mle, lakini kuna yule nani mbele kule, nahodha. Yule nahodha muombee dua ili atufikishe salama. Tutakapoanza kumlani na kumwombea dua mbaya, jahazi ikipinduka, wewe utabaki salama? Sasa hili jambo la kuombea dua viongozi ni jambo muhimu sana, kuiombea nchi hii amani. Nyinyi mnakwenda katika mji wa Maka. Mji wa Maka ni mji wa amani. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, namalizia aya zangu za mwisho kuhusu amani. Nabii Ibrahim alipoingia katika mji wa Maka, na wakati ule yuko na mkewe pale, nani? Mama Hajar. Mama Hajar ndio pale katika mji ule. Sara baadaye aliondoka, sema rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram, kisa kirefu. Alipoingia pale sema jangwa, mji wa Maka majangwa, hakuna mtu yoyote, wao ndio wameingia pale. Jambo la kwanza Nabii Ibrahim aliposema rabbi ja'al hadha albalada amina, rabbi mjalie mji huu wa Maka uwe ni mji wa amani. Hakuomba chakula, hakuomba maji, hakuomba chochote. Kwanza aliomba Amani. Alafu ndio warzuq ahla. Jambo hili la amani, mtu anahitaji amani siku anayozaliwa. Siku ya kufa mtu anahitaji amani kweli, lakini siku ya kufufuliwa panahitajika amani. Na ndio alosema Nabii Yahya, wasalamun alayhi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya, na amani ya Mungu iwe juu ya Nabii Yahya siku aliyozaliwa, siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa. Nabii Isa alisema wassalamu alayya, na amani ya Mungu iwe kwangu mimi Isa, yauma wulidtu, siku hii leo niliyozaliwa nataka amani. Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa mie Isa nahitaji amani. Wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa huko nahitaji amani. Wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anakuiteni nyinyi, anakuchungeni chungeni muende katika nyumba ya amani. Ni peponi shekhe, peponi ni pahala pa amani. Mungu anakutakeni mfanye mema, muende katika nyumba ya amani, na mtakapofika katika hiyo nyumba ya amani peponi, hamtoingia tu. Mkishakufika katika milango ya pepo pale, kabla ya kuingia, aya zimekuja, wasikha alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum. Makundi kwa makundi yanachukuliwa yanapelekwa katika pepo. Wakapofikishwa pale milango watakuta tayari imeshafunguliwa, wataambiwa salamun alaykum, amani ya Mungu iwe kwenu, fadkhuluha hali, ingieni humo. Lakini wanaambiwa amani. Hivi bado ndugu zangu mahujaji, ili jambo la amani hatujalifahamu umuhimu wake bado. Je, Qurani nzima inazungumza amani na usalama, lakini wakisha kuingia humo peponi, haya ni nini? Wakisha kuingia peponi mle wanaambiwaje? Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu kwa kule kusubiri kwenu kule duniani. Mengi mliyasubiria duniani, leo amani iko kwenu. Sasa wakati wanataka kufunga mambo yote mle peponi, watu kutawanyika, anasema katika suratu Yunus kama sikosei, innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Bado amani haijafahamika sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu anapotaka kuwasiliana na kuzungumza na waja wake, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan. Jamani, shughuli hii si yangu, shughuli ya mwenyewe hapa. Yatosheleze haya machache ambayo nimeyasema. Mahujaji, jiepusheni na kupiga picha kule. Kuna hii tabia, kila mtu anachokifanya anajipiga picha, anawaonesha watu, ndio niko kwenye Alkaba hapa, ndio niko kwenye Alkaba. Wewe bana, ibada gani hiyo ya masifa? Shekhe kasema zingatieni, hebu jitambue unakwenda kufanya nini. Mtu kila anachokifanya anaweka katika picha, anaweka katika profile. Kazaliwa mtoto, ndo kwanza mtoto ana siku moja kazaliwa, anaweka katika profile. Anakula chakula salo, mtu salo hajalipata, alafu uhasidi, uhasidi, uhasidi unaotafuta mwenyewe. Mtoto unamweka kazaliwa leo, unamweka katika profile. Utamaduni gani? Chakula unakula mishkaki na nini, unaweka profile. Watu wengine hawajapata hilo salo, watakuonea tatizo wewe. Unakwenda Maka, unavaa ihramu, unapiga picha. Unakwenda kwenye Alkaba, unapiga picha, mpaka unavaa sasa, alafu unawatumia watu. Atiu Allah wa rasulahu wala tubtilu amali zenu, msizibatilishe, msiziharibu. Hebu fanyeni siri baadhi ya mambo. Nenda katafute mtu anatafuta msamaha yeye na Mola wake, anapiga picha za nini na kuwatumia watu? Hii mnabatilisha amali zenu bila nyie wenyewe kujua. Baada ya kusema hayo kwa heshima kubwa na taadhima, Alhaji hapa Profesa Sharif Ali Sharif, naamini pengine kwa haya niliyosema na yeye anaweza akatiania mwakani akarudi tena hija, na nataka pengine anaweza akatamka hilo, si yeye, kwa sababu huyu bwana akaenda pahala haendi peke yake, aende yeye pamoja na familia, kama atalifikiria hilo, namtamania hilo.
Na mimi inshallah mwakani tutaungana tena katika taasisi hii. Na Profesa Faina mwakani turudi tena katika kile chumba chetu. Na yule mwenzetu aliokuwa akiwezesha usiku, yule naye pia tumchukue. Mheshimiwa Sharifu, karibu sana.
Takbir. Niseme tu yule alikuwa anaweseka mimi si. Nikaona kumbe ndio mimi ndo naweseka. Lakini nilikuwa namsikia huyo mtu alikuwa. Mungu atusamehe madhambi yetu. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nitambue meza kuu yote iliyoko hapa. Pia tumefurahi sana kuona sana kuona rais wetu. Nitambue nimeona viongozi wengi wako hapa. Sasa Sheikh Suleiman, Sheikh Sule. Hii siri ya watu kwenda hija alafu wakaifanya siri, sababu nini? Watu wengi wanaogopa husna. Sasa idhihiri, hakika kila mpendwa wenu atakuombeeni dua ile hija hii iwe. Nitoe shukrani nyingi sana kwa taasisi yetu hii ya Al-Ikhlas Hajj Umra, sababu ni moja kati ya taasisi ambayo imejitolea kwa kutoka nimeijua taasisi hii, wanasema fall in love na wengi yangu hapa aina ile ambao tulikuwa pamoja katika hali yetu ile, toka tumerudi tuko pamoja, sababu tunaona hasa jinsi walivyojitolea. Kila ambaye amekuja kwenye taasisi hii kwenda kwambie utafurahi kwa sababu hija yako itakwenda kama ambavyo wamekuja, sababu wakifika kule hawakuachi mkono katu. Kwa hiyo muondoke hapa mkiwa katika hali ya kujiamini, mmepata taasisi ya kukutunzeni kule, ya kukufahamisheni kule, na ya kukusaidieni hija zenu zile. Kwa hata kama zile dua mbili tatu huzijui, hata usihofu. Sule yupo, Hamisi yupo, Dokta yupo, wanakuongozeni vizuri. Mimi mmoja kati ya dua zote nyingi nilikuwa sijui, lakini wanakuongoza katika hali ya kwamba unaondoka pale. Kwa hiyo nataka muondoke hapa kwa kujiamini, mnaondoka na taasisi imara sana. Hongera sana. Niwashukuru pia ustadhi wetu Ibrahim aliosoma Qur'an, kwa kweli pamoja na sijui ni mkasida au nashid. Mungu akupe umri na profession yako hii inshallah ikuneemeshe hapa duniani na akhera. Najua kuna nashid nyingine inakuja baadaye, tutaisikiliza ya Sheikh Sudi, na hakika nayo itakuwa burudani nzuri. Mengi yameshasemwa hapa, unajiuliza, mimi najiuliza niseme nini, lakini tena ukisha kusimamishwa hapa umepewa heshima kubwa kama hii, sababu wako waheshimiwa wengi walikuwa nataka fursa kama hii. Mwenyezi Mungu kajalia nimeipata mimi. Kwa hiyo niwashukuru kwa hilo sana sana, na Mungu atawalipa kwa imani yenu. Kwa Nimeweka neno hapa umuhimu wa safari. Sisi ambao tuna experience ya kwenda, nashukuru kwenda hija, ukienda kule kuna sijui tena kuna ubilisi fulani wa kutaka urudi. Ubilisi mzuri hamu. Kuna hamu ya kutaka urudi. Na mimi nimerudi tena. Nimekwenda Umra. Kwa hiyo na hakika na nyinyi mtakwenda, mtarudi na mtakwenda tena na tena. Tumekaa tumezungumza hapa tukasema ile timu yetu tulikuwa tumelala chumba kimoja, twende tena kwa pamoja, tukalale chumba kimoja tena. Yule mwingine na hakika atakuwa kaaga vizuri. Kwa hiyo tutalala vizuri. Kwa hiyo tumepanga mwakani inshallah, Mungu akituweka hai, twende tena. Na nina hakika na wenzangu ambao mmekwenda mara hii na mwakani mtakuwa na hamu ya kwenda tena. Namwambia mke wangu ajitayarishe, yuko hapa. Lakini kule kwenda kutembea, kwambie. Na neno hili si kama ni sawa sawa nilitumie, lakini ni jihadi. Kwa hivyo the moment ile unaingia kwenye ile ndege, wewe unaanza kitu inaitwa jihadi kubwa sana. Matatizo yako yote yaache baadaye. Ana utakuwa huna deni, uongo. Na hakika umeondoka nyumbani umeacha ya kuwasaidia wake zetu na watoto wetu. Pale kuanzia pale wewe kaa na Mungu wako basi. Na Mungu akuwafikisheni pale. Sababu ibada hii si ile tu kwenda ukakamata ile alqaba ukaondoka ukafikiri umemaliza. Psychologically ibada hii toka umeondoka mpaka unarudi. Na ukirudi huku unaambiwa unarudi kama mtoto, unahisi unarudi wewe ni mtu mpya. Katisha kwa Mwenyezi Mungu. Utakachokisema wewe hata ukitoa dua manake inakwenda zake moja kwa moja 40. Kwa hivyo umuhimu wa hii ya yetu kwamba ni hija ambayo lakini kufanya ifanikiwe kuna mambo ambayo ni muhimu na kuyatekeleza. Kitu cha kwanza nidhamu. Kitu gani? Lazima uwe na nidhamu ya hali. Na nidhamu unaipata vipi? Kwanza jishushe. Wewe tajiri, una cheo, jishushe. Utaiona hiyo tukienda pale Muzdalifa. Mimi nakumbuka tumekwenda tumejua kile, namwambia Selemani ndio tayari hapo, naambia hapo umefika. Pembeni yetu hatukujua. Wengi hatukujua. Kulikuwa na rais wa Sierra Leone. Rais nikalala pale kwenye kokoto, shusha na kuombeni muwe. Sheni. Kwa hiyo nidhamu kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho tumezungumza hapa ni subra. Hii hasa. Kwa sababu kama huna subra hutofanikiwa. Nikwambie, mataifa yanayokwenda kule ni mataifa ya dunia nzima. Kila mmoja ana hulka yake, kila mmoja ana mambo yake. Kuna mataifa wao kutema mate ni kitu cha kawaida tu kwao. Kwa hiyo anaweza katema mate kubwa akakuingia. Sema endelea na mataifa kule nini? Ndege wana nguvu. Wa Nigeria wamenipiga. Ake hivi nilivyo, alafu nalikuta baba limepanda mara mbili na kufanya hivi, unaenda unaanza upya.
Navyo kuna nini? Subra. Utaingia kwenye lift leo na Waislamu wenzio wanatoka mataifa mengine, lakini wewe unatoka Afrika. Ingia tayari wamebana pua. Wallahi huwa wanabana kabisa hivi, na ni mahujaji hao, kwamba wewe Mwafrika unanuka. Sasa mimi niliwazoea nikasema subra ninayo, lakini mimi akinibania na mimi namna nimefanya kosa hapo Sheikh Sultan. Mtayakuta hayo, mtakuta unaingia kwenye lift yeye anachuma, lakini wewe kaa na nani? Na utafanikiwa inshallah. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu ni haya mafunzo ambayo tumepewa. Haya mafunzo ni muhimu sana. Taratibu hizi za kiafya ni muhimu sana. Na kwenda joto, sisi tulipokwenda joto ilifika 50. Yaani ulikuwa unaona kifo hiki. Kwa kufuata zile taratibu unazotakiwa kuzifuata. Hata hii ibada jitahidi time ya kupumzika, lakini alafu uende kwenye sema unaifanya ibada throughout, yani asubuhi, mchana, jioni. Kuna vingine utakuja kuvikosa. Na mimi nilikuwa mmoja wa hiyo, nilikuwa kila wakati nataka kutoka Sheikh Sultan, anambia, upumzike japo nusu saa. Japo saa. Unahitaji mwili wako uwe joto, hamjazoea nyinyi. Hapa hakuna joto jamani, Arabuni kuna joto. Waliokwenda wanalijua joto lililoko kule ni adhabu. Maana nikasema ile ni jihad. Katika mafunzo na hakika mmeambiwa neno la hapa, tumesikia wengi wakizungumza. Jamani, mnapoondoka hapa nyote ni kitu hichi, ukimuona mwenzio kakosea, so, na wewe unaokosolewa kubali kukosolewa. Ukimuona mwenzio kapata njia ambayo sio, mwambie huko siko. Kwa sababu ndugu zangu, ukipotea Maka au kule Arafa kule, mke wangu na sisi tumekwenda pale wageni, kwenda kupanda ule mlima yeye hakutaka kupanda juu kwa sababu alishapanda. Ananiambia wewe panda na kusubiria. Naye yuko hapo. Sasa wakati nashuka mimi nimekwenda exactly pale pale ambapo anasubiri. Nafika hayupo. Naiangalia ile, manake yale mahema yako karibu jioni. Hapa ndio ishakwenda. Na kibaya zaidi sikuchukua ile kadi yangu hii. Na tusema tunakwenda tunarudi. Kumbe mwenzangu yeye aliona nishapotea, anaenda kutafuta watu waje ni akawa na zile kanga zile. Nikashuka, Mungu akajalia niliona alama hoteli pale kwa opposite na hema letu. Nikasema pale ndio. Nikajitahidi kwenda, maana na waona wao wanakuja na kanga. Haya na mke wangu. Na mimi nikajifanya kama sijapotea. Muwe makini sana. Ukiondoka pale na vizuri, mnapokwenda pahala usende peke yako. Nenda na wenzio. Kuna watu walikuwa na tabia jamani, tutaondoka hapa saa 8 kwa pamoja twende. Unakuta mtu saa 6 kasorobo yeye amesha ujuaji wa cheni. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo nidhamu, subra na haya mafunzo ambayo Nyote toweni kwa Mungu wetu, sababu ndicho tunacho. Kwa nasaha zangu kwenu ni hizo. Mimi nikutakieni safari ya heri sana, safari kubwa. Mungu akuwafikisheni mwende salama huko. Ni jambo moja muhimu na kuombeni msije mkaliacha tena, kwa umoja wenu nyote mlifanye. Tafuteni venue yoyote, hali yoyote, mkae pamoja, muombee nchi. Nchi hii inataka kuombewa, na nyinyi ni waombezi wakubwa sana, kwa sababu kipindi ambacho mnakwenda huko nadhani miezi minne ndio tunakwenda kwenye uchaguzi, ndio? Muitumie fursa hiyo kuiombea nchi. Muombee rais wetu Dr. Hussein Mwinyi maalum, Dr. Samia Suluhu Hassan maalum, na nchi yetu kwa jumla, ili twende kwenye uchaguzi hadi ili baada ya uchaguzi tuishi kwa amani. Tuangalie hizo nchi za majirani na wenzetu huko ambapo hakuna amani. Hakuna amani sasa wewe hata huko kwenda hija wanashindwa. Ndio sio? Kwa hivyo tuombe kwa hali yoyote ile, ombea nchi yako. Hapa mimi sikwambii kuwataja watu viongozi wangu wakubwa kwa maana ya mlengo fulani. Wewe vyovyote ule ombea nchi yako amani, kwa sababu inapotokezea lolote hapa haichagui. Mwisho hapa nimepewa ombi la AC, nimelikubali, na kesho inshallah tutawasiliana, AC itafika. Baada ya kusema hayo, narudia tena nikutakieni safari njema, muende salama, murudi salama, fanye ibada zenu kama ambavyo mmefundishwa, muombe dua, muombee dua nchi yetu, muombee dua familia zenu, marafiki zenu. Mmeondoka hapa hamna maadui, murudi muendelee kuwa hakuna. Baada ya hayo, nakutakieni kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shukran mgeni rasmi Profesa Haji, waziri wetu Sheikh Sharif Ali Sharif kwa nasaha zako na imani mahujaji watarajiwa tumezikamata, hasa kwenye neno la kuwaombea dua viongozi. Mimi pamenigusa sana, tusiache hilo jambo, tuwaombee viongozi wetu. Na mimi naombi mahsusi, sababu tunasema viongozi maana yake ni uwanja mpana. Naomba hichi chuma kilichopo mkono wangu wa kushoto ukiombea dua sana kwa mnapokwenda. Ana jukumu moja muhimu sana. Allah, naanza kumimi kumwombea Allah akufanyie wepesi kwenye shughuli. Tunaendelea na zoezi letu, kuna habari ya ugawaji wa vyeti, lakini kabla ya vyeti kutakuwa na nashid ya Sheikh Ustadh Sudi Khafa. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niombe radhi tu kidogo, hii nashidi imekuwa tayari recorded, kwa hiyo ili upate hima kuisikia na kupata kuifuatishia, basi iwe na sauti kidogo. Kwa hiyo wao walio karibu na spika, kama kuna uwezekano kidogo wa kusogea mbele ili tuisikie vizuri, yani kusogea mbele kidogo tu tuwape nafasi na wao kidogo tupate tuisikie vizuri, kwa sababu pia mtaumia masikio hapo. Nendeni salama safari ya Maka, mtombe sana huko mukifika.
Nendeni salama safari ya Maka, mutuombe sana huko mukifika.
Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Umepewa taaluma na mafunzo ya kutosha, hivyo nendeni kwa wema ibada kukamilisha. Makabala adhima Mola kapafadhilisha, kwetu ni fahari sana kwenda katika maisha. Ibada njema inusafisha, yote ya nyuma yasurubisha. Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Mola asafishe vyema zenu nia, awafikishe ili kwa Mola mkafanikishe ibada sawia, msijihusishe na yasotakiwa. Mema mujiweke, mukirudi pia mtofautike na walokwenda tembea. Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Taasisi ilo njema nayo mwasafiri, tunaijua huduma zake ni nzuri. Walokwenda na wale wote wanakiri, nendeni sana watombea kheri. Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Nendeni salama safari ya Maka, tuombe sana huko mukifika. Vyema taasisi yao imejizatiti, hivyo kusafiri nao ni kubwa bahati. Semina mafunzo yao utaposhiriki, kafata miongozo yao hutopata dhiki. Bila mashaka musafiri, mufike Maka na sururi. Mujitahidi kutuombea, bila mashaka musafiri, mufike Maka na sururi. Pia zawadi kutuletea, bila mashaka musafiri, mufike Maka na sururi. Mola wadudi tawajalia, bila mashaka musafiri, mufike Maka na sururi. Mwende murudi salama pia, bila mashaka musafiri, mufike Maka na sururi. Ibada na makubuli twawatakia, bila mashaka musafiri, mufike Maka na sururi. Na awali piganani wazinunia, bila mashaka musafiri, mufike Maka na sururi.
Wasafiri wendao Maka na sururi.
Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri. Viongozi madhubuti tunao wenye hekima. Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri.
Sheikh Suleiman mwenyekiti, baki na sisi daima.
Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri. Sheikh Khamis Katibu unajitahidi sana. Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri.
Dr. Ibrahim Habibu, twapenda zako huduma.
Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri. Dokta Warda Tutibu usiondoke twasema. Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri. Na Shekhe wa taasisi Sheikh Hamis Abdul Hamid. Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri.
Niweje juhudi kutoa kwa mkali leta suhudi kabla za Ramadhani.
Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri. Na wadhamini shukura, Shekhe Kaibashiri shukura, Thabiti Idarusi shukura, na Waziri Sharifu shukura.
Najua na kamatini Ali Sabadui alimsele murufiti na Hafidhi Rai.
Tunaye Bifutari biashara bisafia, hawa ni watu wa kheri, sana watu saidia.
Kamati ya wanawake Bighania Birehema Bifatima utufike ukiwa na Birahma.
Fatuma Adisalu uwe nawe ni muhimu.
Tumuite tusimwache naye juu asimame mzee Ali Mkweche watu wote wamuone.
Hajati Shekha wewe ni hodari mama, wanawe raha twajivunia kusema.
Mheshimiwa Hamisi Mbeto, ende nasi sawa kwenye changamoto.
Sheikh Abid Ali mfalme wetu jemedari tuseme.
Ni fahari kwetu kuwa na wewe ni mali, ndo mgeni wetu Mheshimiwa Sharifu Ali.
Al-Ikhlas ndo taasisi mahiri, safiri nasi upate mambo mazuri.
Takbir, takbir! Ikhlas taasisi mahiri, mashallah. Kasida au nashidi tumeisikia, ametuombea inshallah kwa Mwenyezi Mungu kwamba Allah atusafishe tunapokwenda, na inshallah atatusafisha, ila chonde chonde tukirudi tusichafue, tusijichafue, tusirudi kwenye vichaka vyetu. Na la kuwakumbusha jingine ni lile la kwamba tuagane majumbani kabisa, watu wasije wakakodi mabasi ya kuwapeleka airport. Airport hakuna nafasi ya kutosha. Nadhani limekamata vizuri hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako na kwa ruhusa yako, kinachofuata ni ugawaji wa vyeti kwa waliopata mafunzo, kwa maana ya wahitimu, kwa maana ya mahujaji watarajiwa. Nakabidhi maiki kwa Saleh Alhaji mtarajiwa huyu Saleh Uf Ali. Anayefuata ni Alhaji mtarajiwa Juma Seif Saidi, afisa mwandamizi alotupa mada ya masala ya uhamiaji. Anayefuata ni Sheikh Abdalla Zubeir Mwinyi, waliyatafadhali. Mwingine ni Mwalimu Ali Mwalimu, tafadhali. Anafuatia Mwalimu Juma Mwalimu, tafadhali. Sheikh Ali Kasim Amur, sogea karibu. Sheikh Ali Kasim Amur, Alhaj tarajiwa, tunakuombeni kila la kheri. Sheikh Ali Suleiman, haya, asante sana. Mwalimu Juma Mwalimu, Sheikh Ali Kasim, Sheikh Ali Suleiman Haj, Sheikh Hamid Vuai Haj, tafadhali. Sheikh Us Ameri Pando, sogea taratibu. Sheikh Us Ameri Pando, safari imeanza hii. Sheikh hayupo? Yupo? Okay. Sheikh Khamis Nasor Bachu, Sheikh Khamis Nasor Bachu, Alhaji kijana, mashallah. Alhaji nadhani atakuwa mdogo wao. Mashallah. Sheikh Bakari Khamis Muhidini, Sheikh Abedi kata ya Abedi Khamis Ramadhan na Sheikh Khamis Ramadhan Ali kata ya mdogo zaidi. Sheikh Abedi Khamis Ramadhan, Sheikh Abedi Khamis Ramadhan, Sheikh Alhaj Tarajiwa Hemed Rashid Suleiman na Sheikh Kasim Haji Machana. Huyu si atakuwa mdogo wao kabisa huyu. Inabidi walete vyeti vyao vya kuzaliwa. Sheikh Kasim Haji, Sheikh Omar Mwinyi Kondo. Mahujaji zama hizi wanakuwa vijana, mashallah. Ramadhan Hamad, mashallah. Sheikh Ramadhan Hukum Shafi. Sheikh Haji Musa Wadi Haji, Sheikh Muhammad Wadi Khamis, Sheikh Muhammad Wadi, Sheikh Suleiman Ali Mfaume, ndugu yake Sheikh Hadi ndio. Sheikh Mkamba Ndiaka Hafidh, Sheikh Mkamba Mwalimu Mkamba huyo.
Sheikh Kombo Hamadi Ali, Sheikh Kombo Alwatan, mashallah, miongoni mwa mashehe wetu nguli, amiri na sifa ya maamiri hapo alipo wanawake wanne huyo bwana itakuwa. Sheikh Muhammad Yusuf Juma, hiyo ndio sifa ya maamiri, na imani siogopi, ana wake wanne na wote inawezekana wako hapa. Sheikh Abdul Hamid Mfaume, Sheikh Abdul Hamid Mfaume, Sheikh Ridwani Ali Fad Alhaj tarajiwa, Sheikh Hilali Muhammad Ali, nao miongoni mwa vijana nao, mashallah. Hata Mheshimiwa Faina naye alikuwa miongoni mwa vijana waliokwenda Maka mwaka juzi. Sheikh Hilal Muhammad na Sheikh Ali Salim Nasr. Takbir. Mzee wa busara, mashallah. Isoko haivushi, msio na wasiwasi maalhaji. Wanawake mtapewa kwa na viongozi kwa upande wa wanawake.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuruni sana na tunakushukuru wewe sana kwa kuacha shughuli zako kushirikiana na ndugu zetu kuomba na kuelezana na kuwapa yale ambayo matarajio na maelekezo na miongozo ya kwenda kuyafanya huko ambapo tunakwenda. Kwa hivyo kubwa tutahitimisha kwa dua kama alivyosema katibu mtendaji. Usisahau kuiombea nchi yetu, kuombea viongozi wetu. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tumuombee sana, Allah mjalie siha na afya, mjalie mafanikio katika harakati zake. Lakini tusisahau kumwombea mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Allah muwafikishe, amjalie kila la kheri katika harakati zake na ampe yale ambayo matarajio yetu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, inshallah tunawashukuru sana sana sana, na wazee wetu wanawake tutaswali hapa, lakini dhifa tutakwenda, tutaongozwa ambapo tutakwenda kufanya kula kule kwa ajili ya baada ya kumaliza shughuli yetu, na wanaume hali kadhalika tutaswali kule, baadaye tutakula dhifa yetu. Kwa hivyo tunawashukuru sana na hatuna la kuwalipa kwa kweli. Meacha mambo yenu, meacha kila kitu chenu kwa ajili ya kushikamana na sisi. Sasa tunamuomba mzee wetu Sheikh Khamis bin Hamid atutilie fatha ya kuiombea Meza yetu kuu hii kwanza, Allah ipe taufiki na awape mafanikio katika harakati zao, lakini baadaye tutatia fatiha tena atuombe dua kwa kuombea viongozi wetu inshallah. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bado dua nimechelewa, sijui yapi aliyosema, na mimi sitosema chochote, ila nawatakieni safari njema, mwende salama, murudi salama, mshikamano pamoja na kusaidiana ndio pekee mtakapofanikiwa, na yote hayo nimeshaambiwa, hasa kwa vile kulikuwa na rihasa ya mwaka mzima, itakusaidieni. Si wazee tumeambia watupumzishe kidogo, inshallah tukiwa na afya zaidi tutakuwa pamoja miaka ijayo inshallah. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Ya latif ultuf bina fima al-maqari wa hawwin alayna kull asir. Ya latif ultuf bina fima al-maqari wa hawwin alayna kull asir. Ya latif ultuf bina fima al-maqari wa hawwin alayna kull asir. اللهم اصلح امورنا وامور ولاة امورنا. اللهم اصلح امورنا وامور ولاة امورنا. اللهم اصلح امورنا وولاة امورنا. اللهم سلمنا من كل بلاء في الدين والدنيا والاخره. اللهم سلمنا من كل بلاء في وطننا. اللهم سلمنا من كل بلاء في اوطاننا. اللهم سلمنا من كل بلاء في اوطاننا. اللهم وصل دعاءنا إلى رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة في رؤسائنا ورؤسائهم، في رؤسائنا ورؤساء تنزانيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Al-Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها باب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. يا نعم المولى يا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أصلح ديننا الذي هو فيه عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام. اللهم اهدنا سبل السلام، وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ارفع عنا الغلا والبلاء والفحشاء والمنكر. اللهم إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا اللهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tunashukuru meza kuu mgeni rasmi pamoja na meza kuu yote kwa kuwa nasi tokea mwanzo hadi mwisho wa shughuli yetu. Lakini pia tunawashukuru nyote mliohudhuria katika shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie haya yawe katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Kinachofuata hivi sasa, kama alivyotangulia kueleza hapa MC, muda wa sala umeshaingia takriban. Kwa hiyo kina mama watasali hapa hapa, alafu viongozi watawaelekeza kule katika sehemu ya dhifa, na kina baba inshallah tunaomba tukasali katika msikiti ambao tutaelekezwa pia na viongozi. Wengi wetu nafikiri tunafahamu msikiti wetu kule chini inshallah. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ahsantum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuhusiana na vyeti vitatolewa na Ukhti Azza.
Kwa hiyo kesho tena itakuwa sio? Basi poa. Mimi niko huku jua linatoka kali sasa ninaunguza sasa.